Hello, mambo vipi mdau na mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa popote pale ulipo. Lakini kama afya yako imetetereka kwa namna moja ama nyingine, mimi namwombea Mwenyezi Mungu azidi kukuafu. Kwa upande wangu niko salama kabisa, mdau wangu popote pale ulipo. Jamani, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la Tatiana, ama unaweza kumuita mrembo wa Barber Shop. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Twenzetu tukajue nini kilijiri. Penzi kati ya Tatiana na Patrick limeishia wapi ama litakwenda kuishia wapi? Je, litadumu ama ndo vile tia maji tia maji? Karibu sana. Safari hii sikujiuliza mara mbili mbili. Niliamua kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi ama ulimwengu wa mapenzi na Patrick. Kwa hisia ambazo nilikuwa nazo, nilijikuta na namkumbatia kila bila hata kuona aibu. Naye alinipokea na kunikisi, kisha akasema, wewe ndio malkia wa moyo wangu, na kuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Na mimi sikubali nyumba, sitokubali. Na mimi sikubaki nyuma. Nilimtandika busu moja matata sana. Nikamwambia, nakupenda Patrick wangu, nakukabidhi moyo wangu, naomba usije ukaumiza, bali naomba uwe mlinzi wangu. Tulikumbatiana kwa muda kisha tukaachiana. Patrick aliniangalia usoni huku akitaka na mimi nimwangalie. Jamani mwenzenu, sikuwa na ujasiri kabisa wa kumwangalia. Alinibembeleza, nilijaribu lakini niliishia kuangalia chini kwa aibu. Hivyo anavyoona aibu ndo nazidi kunichanganya. Alinivuta na kujilaza kichwa changu kifuani mwake na kuniambia, kuwa na amani Tatiana wangu. Nimekuchagua wewe kwa sababu sioni mwingine anaweza kunifanya niwe na furaha zaidi yako. Kaambia Patrick, sitaki kuongea mengi kwa sababu bado mapema sana, wakati ndio kwanza safari ya mapenzi yetu, ila natamani sana hili liwe penzi la kwanza na la mwisho kwangu. Akanambia ondoa hofu kuhusu hilo, kwani siku ya kwanza tu nilipokuona moyo na akili yangu vilitokea kunikubali, ni kukubali sana. Aina yako ni ya kipekee sana. Naomba nikiri wazi kuwa wewe ni chaguo halali la moyo wangu. Maneno ya Patrick yalinifanya nilainike zaidi na kusahau kama nilikuwa kazini. Tulishtuliwa na mlango ulipogongwa, nikajitoa kifuani kwa Patrick na kwenda kuangalia. Aligonga, nikafungua mlango na kuchungulia. Alikuwa ni Martha. Aliniangalia na kutabasamu. Vipi shoga, mapenzi yamekukolea mpaka umejisahau kama upo kazini? We Martha, unaongea nini? Akaambia, nakutania shoga yangu. Nimekuja kuambia kwamba changamka kidogo, kuna mteja wako anakuhitaji umtengenezee dread. Nikamwambia poa, anakuja. Martha aliondoka na mimi nikarudi ndani na kurudisha mlango. Nikamwambia kuna mteja ananisubiri, naomba tuongee wakati mwingine. Patrick akaniambia usijali kichuna wangu. Hata hivyo nimefurahi sana siku ya leo. Patrick alitoa wallet, akatoa pesa na kunipatia. Nikamwambia kwa nini unanipa pesa? Kalipia kwa Joe. Akaniambia naomba upokee. Nilichukua ile hela. Akaniambia hiyo pesa utaifanyia mambo yako madogo madogo kwa leo. Basi mtoto wa watu mie nilimshukuru, kisha akanikisi kwenye paji la uso. Tulitoka kwenye chumba cha massage. Patrick aliwafuata marafiki zake. Walikuwa wanaongea ongea tu, akawaita watatu. Wakimwangalia. Wakati huo mimi nilikuwa nawaangalia kwenye kioo kilichopo mbele yangu, huku nikiendelea kumhudumia mteja. Walikaa dakika chache, waliaga. Patrick alinivuta, nikageuka. Akanipungia mkono na kunionyesha ishara kuwa atanipigia simu. Mwenzio sasa mimi hapa nitabasamu tu yani Kusema ukweli siku hiyo nilikuwa nina raha sana. Hasa nilipokumbuka maneno matamu alikuwa akiniambia tulipokuwa chumba cha massage. Nikajikuta natabasamu mwenyewe. Yule mteja alikuwa ananiangalia kupitia kwenye kioo akaniuliza, mbona unatabasamu mwenyewe? Nikamwambia nimefurahi. Siku yangu imeenda vizuri mno.
Paulina aliniangalia na kubinua midomo, sikumjali. Nilijua tu ni hasira ya kukataliwa kumhudumia Patrick. Siku zilizidi kusonga mbele huku penzi letu likiwa moto moto. Nilimpenda mno Patrick wangu, naye alionyesha kunipenda na kunijali. Haikupita siku bila kuonana, na kila siku usiku alinilaza kwa message za maneno matamu na asubuhi aliniamsha kwa message ya maneno matamu. Kiufupi alinihendo kama mtoto mdogo, na mimi nilideka mpaka muda mwingine nikawa najishtukia. Oh guys. Siku moja karibia na mida ya kutoka kazini, Patrick alinitumia message akaniambia yupo njiani anakuja kunichukua. Nilikaa kwenye kioo nikajiweka sawa. Baada ya dakika chache aliingia akiwa kashika ua mkononi. Alisalimia waliopo kisha akanifuata na kunibusu. Akanipatia yale maua yaliyokuwa yananukia vizuri sana. Nikamwambia asante mpenzi. Akanambia asante kwa kushukuru. Vipi, upo tayari tuondoke? Nikamwambia ndo nilikuwa na kungoja wewe. Nilisimama, Patrick alinipokea pochi. Tukawaaga akina Martha, wengine wote walijibu ila Paulina alinyamaza na kutukata jicho hilo. Wala halikuniumiza kichwa sababu najua roho yake imejikunja. Sijui alitaka yeye ndo awe mpenzi wa Patrick au anaona na faidi sana. Kumbe huko nyuma tuliacha gumzo. Martha asiyejua kunyamaza akaanza. Naona safari hii Patrick kazama hataki mchezo. Mapenzi njenje, hataki kuficha, huwezi kuamini mpaka Mama T anaielewa hii kapo. Joel akidakia akasema na iwe heri kwao. Mungu awatangulie wafike mbali kwenye mapenzi yao. Paulina alifyonza kisha akabeba pochi yake huyo, alimpita Martha na kumpiga kikumbo. Joel na Martha waliangaliana na kucheka. Huyo na matatizo. Sasa kunipiga kikumbo mpaka kutaka kuniangusha ndo nini? Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, utakuja kuliwa na feshe. Tuliondoka tukaenda mpaka kwenye nyumba moja iliyozungushiwa ukuta na geti kubwa. Patrick alipiga honi, geti likafunguliwa, akaingiza gari, tukashuka. Akanikaribisha mpaka ndani. Nikakaa kwenye kochi huku niliangaza macho kuangalia, ilikuwa ni sebule. Ilivutia, ilikuwa ina mpangilio mzuri na vitu vya thamani. Patrick alinifuata pale nilipokuwa nimekaa, huku nilikuwa nimelipakata ua langu. Alilichukua na kuliweka juu ya meza kubwa ya kioo, kisha akakaa karibu yangu. Akaniambia, love, karibu, hapa ndo ninapoishi. Nikamwambia hongera, umejitahidi kusafi, yani ni kusafi, utafikiri kuna mwanamke anayefanya usafi. Patrick alicheka. Akanambia, mami, usiniambie kawivu kana kunyemelea. Nikamwambia nisije nikafumaniwa, naogopa kupigwa. Akanambia hakuna kukufumania wala kukupiga, hapa ni kwako. Kuwa na amani mpenzi. Patrick alinyanyuka na kuelekea lilipo friji. Akatoa box la juice na keki akaleta mezani, kisha alifuata glasi mbili akamimina ile juice. Alinyanyua glasi moja akaisogeza mdomoni kwangu akaninywesha, kisha akanibusu shavuni. Akanikabidhi mkononi ile glasi huku akinikaribisha. Akanambia karibu mpenzi. Nami nikaitika kama deko. Nikamwambia asante. Nami nilikata kipande cha keki na kumlisha. Baada ya hapo Patrick akaanza kuniuliza maswali. Akaniambia, baby, hivi ni changamoto gani huwa unapata kwenye hiyo kazi yako? Nikamwambia hakuna kazi isiyo na changamoto mpenzi. Kikubwa ni kupambana nazo tu. Akaniambia nahitaji kujua ni changamoto gani unapitia. Nijaribu kukwepa hilo swali, lakini alinikazia, ilibidi nimueleze. Nikamwambia tunakutana na wateja wenye visirani, unakuta wanafoka ovyo na kututukana, ni hivyo tu. Akaniambia na vipi kuhusu kutongozwa? Nilitegemea sana kuuliza swali kama hili. Nilikaa kimya huku naye akisubiri majibu kutoka kwangu. Akaniambia kukaa kimya ina maana hili swala lipo. Nikamwambia ndio lipo, lakini kila mtu ana msimamo wake. Na yaani mnatongozwa kule massage room. Nikamwambia sehemu yote mtu anatongozwa.
Na kutongozwa una hiari ya kukataa au kukubali. Watu wengi wanatufikiria vibaya na kutudharau, ila ile ni kazi kama kazi nyingine. Patrick aliniangalia, nikajua hivi unamsumbua. Akanambia, hivi unaonaje ukaachana na hiyo kazi? Nikajua huko tunakokwenda ni kukatazwa kufanya kazi. Nilinyanyuka, nikamkalia miguuni na kumchezea kidevu chake kilichokuwa na ndevu chache zilizokuwa na muonekano mzuri. Aliniangalia nami nikamwangalia kwa jicho la uchokozi. Nikamwambia, baby, najua una wasiwasi sana na kazi yangu, lakini nataka nikuhakikishie kwamba nitajilinda na kujiheshimu. Hakuna mwanaume yote zaidi yako ambaye atagusa huu mwili wangu. Mimi ni mali yako. Tulisogeleana na kukiss kwenye lips. Nikashangaa nimenyanyuliwa juu kwa juu na kupelekwa mpaka chumbani. Akanilaza kitandani. Jamani, Patrick alikuwa mjuzi wa mambo, yani hii mahabati. Hii ilikuwa mara yangu ya pili kukutana na safari hii aliniweza. Nilijikuta maji, yani naita mma. Baada ya kumaliza mambo yetu, nilikuwa hoi na usingizi ulinipitia. Nikiwa nimekumbatiwa na Patrick wangu. Nilala usingizi mzito. Nilikuwa nikishtuka, yani nilikuja kushtuka saa 3 usiku. Tena baada ya kubanwa na haja ndogo. Nilikwenda chooni, niliporudi nilipo akili ilinikaa sawa. Nikaenda kuchungulia dirishani. Mbona usiku? Nilianza kuhaha huku Patrick akiwa ananiangalia. Nikachukua simu yake iliyokuwa pale kitandani na kuangalia saa. Mama we, inaenda saa 4. Nitaka kuvaa nguo. Patrick alinyanyuka kitandani na kuchukua ile nguo na kuirushia kitandani. Akaniambia, hebu tulia kwanza. Unavaaje nguo hata kuoga hujaoga? Nikamwambia Patrick, unajua nimechelewa, mama atakwenda kunifokea. Akaniambia umeshachelewa, hata ukifanya haraka itakuwa vile vile umechelewa. Sasa kwa nini hukuniamsha? Unajua sijawahi kuchelewa kurudi nyumbani. Mama huwa hapendi tabia ya mtoto wake kukaa nje mpaka usiku huu. Akaniambia basi mpenzi wangu. Basi. Basi mpenzi wangu. Sasa hivyo sikutaka kukusumbua, ulikuwa umechoka sana. Twende basi ukaoge kwanza. Tulipiga hatua mbili kuelekea bafuni, simu yangu ikaita. Nikirudi kuiangalia, nilipoona anayepiga ni mama. Nilimwangalia Patrick huku nikiwa na wasiwasi, nikamwambia ni mama anapiga, sijui nitamwambia nini. Patrick alinifuata akaniambia, relax baby. Mwambie upo mbali kidogo kwenye sherehe, mlikodishwa kwa ajili ya kupamba maharusi. So usafiri ni wa shida, leo hutaweza kurudi mpaka kesho, mwambie hivyo. Nilibaki mdomo wazi. Nikajiuliza, huyu anaongea ujinga gani? Yaani mimi nilale nje? Anamjua mamangu kweli uchizi? Oh. Simu yangu iliita mpaka ikakata. Nikiwa bado natafakari maneno niliyoambiwa niongee na Patrick, mama alipiga tena. Safari hii nilijikaza nikapokea. Akanambia mpaka sasa hivi hujafika nyumbani na hutupi taarifa yoyote, ndio nini? Unatuweka roho juu? Nikamwambia nisamee mama yangu, nilitingwa na kazi. Hata wakati unapiga simu kuna kazi nilikuwa namalizia. Akanambia kazi gani mpaka saa hizi? Nikamwambia tupo mbali kidogo, tumekodishwa kwa ajili ya kupamba maharusi na usafiri ni wa shida sana. Sijui kama nitaweza kurudi kwa leo. Akaniambia umeenda na nani huko? Nikamwambia na wafanyakazi wenzangu wawili. Sasa mtalala wapi? Mamangu kwa maswali, yaani mpaka anachosha. Nikamwambia tutalala gesti, kesho asubuhi ndo tutarudi ofisini. Akanambia sawa, ila ukipata safari kama hiyo, wewe unasema sio unatuweka roho juu. Watu wenyewe tumeshajizeekea au kutatua kwa pressure mwanangu. Nikamwambia nisamee mama. Akanambia usiku mwema. Nikamwambia na nyie pia. Nilikata simu na kushusha pumzi. Patrick alinicheka. Akaniambia kumbe mpenzi wangu una adabu hivyo. Nikamwambia wewe cheka wakati unataka kuniponza. Patrick alinisogelea, akanikumbatia na kunibusu. Akaniambia nimefurahi sana. Leo usiku kucha nitakuwa pembeni ya mke wangu mtarajiwa. Jamani, leo mbona raha. Patrick alinyanyua na kuzunguka. Niliogopa hata niangusha. Nikawa namwambia Patrick, nishushe bwana, usije ukaniangusha. Patrick hakuacha mpaka alipojisikia.
Tukajitupia kitandani, mchezo ukaanza upya. Guys, tulipomaliza tuliingia bafuni kuoga, tukavaa. Patrick akanambia sasa tutoke tukale bata. Nikamwambia usiku tunakwenda wapi tena? Akanambia weekend ndio inaanza, hivyo twende tukafurahi. Halafu unakumbuka hatujala na mimi njaa inaniuma sasa. Ukizingatia nimefanya kazi kubwa ya kunitoa kijasho. Niliona aibu mie na kuangalia pembeni. Kwa aibu sasa, hapo ndipo naponilegeza mtoto wa watu. Nikamwambia bwana umeshaanza mambo yako, hebu tuende. Tulitoka tukaenda kukaa sehemu, tukaagiza vinywaji na kukuchoma. Tulikula huku tukisindikizwa na mziki laini uliokuwa ukipigwa sehemu hiyo. Ilipofika majira ya saa 6:30, nilimwomba Patrick turudi nyumbani. Nilikuwa nimechoka, nilihitaji kupumzika. Tuliondoka tukaenda kupumzika nyumbani kwake. Siku hiyo nililala usingizi mzito. Nilikuja kuamka kumesha kucha. Yaani jua limeshawaka. Patrick alikuwa kakaa kitandani, yuko busy na laptop yake. Aliponiona nimeamka, aliachia tabasamu na kunisogelea. Akaniambia, hello baby, umeamkaje? Nilijibu kichovu. Nikamwambia salama, vipi wewe? Akaniambia I'm good. Niliamka nikakaa. Hivi leo si ni Jumamosi? Ndio. Patrick, natakiwa kuwa kazini. Akaniambia hebu jitulize. Nimeshaongea na Mati, nimemwambia leo hutoingia kazini. Hivyo pumzika, sawa kipenzi. Niliachia tabasamu na kumwambia ila wewe. Akaniambia nimefanyaje? Nikamwambia unanifanyia kusudi eti. Akaniambia amka basi ukaoge. Nilishuka kitandani, tukaenda kuoga kisha tukaenda sitting room. Kumbe alikuwa ameandaa mchemsho wa kuku, pia aliagiza pizza. Tulikula, tulipomaliza aliniomba tutoke nje. Baby, twende nikakuonyesha mazingira ya nyumba yako. Alinipeleka jikoni, akaniambia hapa ndipo utakapokuwa unaandaa chakula chetu. Aliendelea kunitembeza mpaka nje. Tulipomaliza kuzunguka, tulikaa kwenye kibustani kidogo cha maua. Mimi nilikaa kwenye kiti cha bembea. Nilimuuliza Patrick, hii nyumba unalipia shilingi ngapi kwa mwezi? Alitabasamu akaniambia hii ni nyumba yetu. Tulikuwa tunaishi hapa zamani. Baada ya mzee kujenga nyumba nyingine, mimi nikabaki hapa, na kama itampendeza Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tutaanzisha familia tukiwa hapa. Nilikaa kwa Patrick mpaka jioni, ndio akanipeleka nyumbani. Tuliagana, nikashuka kwenye gari, naye akaondoka. Nilipofika nyumbani nikakuta baba na mama wamekaa. Nilijihisi kuwakosea sana. Kwanza nilisema uongo, pili nilala kwa mwanaume usiku mzima na kushinda naye. Niliwasalimia kwa kunyonge sana. Walitikia na kunipa pole kwa kazi, niliwajibu asante, nikaenda moja kwa moja chumbani kwangu. Usiku nilichati sana na Patrick. Alikuwa anadai kanimisi sana. Amekuwa mpweke kubaki peke yake. Zilipita wiki mbili, Patrick alikuja kazini. Aliniulizia na kuambia nipo chumba cha massage na mteja. Alikaa na kunisubiri. Nikiwa naendelea kumhudumia mteja, alituma message. Mbona umekaa huko muda mrefu, unafanya nini? Mimi nipo hapa na kusubiri. Nilisoma ile message na kuachana nayo, sikumjibu. Nikaendelea na kazi niliyokuwa naifanya. Nilipomaliza, wakati natoka na yule mkaka ambaye ni mteja, alimkata jicho kisha akamwangalia kwa hasira. Nilimsalimia, hakujibu. Alinishika mkono na kunivuta nje. Akaniambia, Tatiana, huu upuuzi siwezi kuvumilia. Nikamwambia upuuzi gani tena? Akaniambia nataka uache hii kazi mara moja. Siwezi kuvumilia kuona unapapasa miili ya wanaume. Nikamwambia lakini ndo kazi yangu. Akaniambia nimesema sitaki. Nitakupa pesa unayolipwa kila mwisho wa mwezi. Na kukutunza, nitakutunza, nataka uache hii kazi. Nikamwambia lakini Patrick, kabla sijamaliza kuongea Patrick alinizuia. Akaniambia shh, najua nataka kujitetea. Sasa utachagua moja, kufanya hii kazi au kuwa na mimi. Patrick aliongea kwa hasira kisha akaondoka na kwenda kupanda gari. Nami nikarudi ndani nikiwa mnyonge. Paulina aliponiona alicheka kicheko cha umbea. Huyo ndio Patrick bwana. Kama ndio ulimtanulia miguu ndio imeisha hiyo. Hajuagi kupembeleza, hajuagi kubembeleza.
Karibu kwenye chama cha tuliopitiwa na Mr. Handsome. Ho, huyu vipi? Nilishikwa na hasira. Nitamani kupasuka. Nilikwenda massage room kuweka vitu sawa, nikajikuta machozi yananitoka, yani yananitoka. Paulina aliendelea kushangilia. Nilijua ana mwisho, ungeutuliza kabla hujazama, ila nakupa hongera. Umedumu naye na matunda umeala, hivyo usikate tamaa, yatapita kama alivyopita kwetu. Nikasikia Martha anasema usipende kuingilia asiyokuhusu, hujui ugomvi wao ulipoanzia. Kaja kumbuka bure baadaye. Nani wakumbuka? Patrick namjua mie bwana. Nilichukua simu yangu na kumtumia message Patrick. Message ilikuwa ndefu kama natuma isha. Nilipomaliza kutuma ile message, nilizima simu na kumaliza usafi. Kisha nikatoka kuhudumia wateja wengine. Ndani ya dakika 15 nilimwona Patrick kaingia na kwenda kumkunja Paulina. Kila mtu alishangaa. We malaya, lini niliwahi kukutongoza? Niambie, ni lini niliwahi kukwambia kwamba nakupenda? Si ulijipendekeza mwenyewe? Siku ile kwenye chumba cha massage nilikutumia na kukuacha. Nilijutia sana kufanya kile kitendo na wewe. Aha, hapo ndipo nilipojua kumbe ndio maana ana wivu, kumbe. Kumbe alishawahi kufanya ujinga kwa, yani ujinga wake kwenye kile chumba. Paulina alibaki na aibu kwa jinsi Patrick alivyokuwa na hasira. Angeweza kumuumiza, yani watu angeenda kumuumiza. Watu walikwenda kuamulia, ila alikuwa mkali kama mbogo. Ilibidi na mimi niende nikaongee naye. Nikamwambia Patrick, hebu mwache dada wa watu. Hata hivyo si amesema ukweli? So ni kweli uliwahi kuwa naye, yani uliwahi kulala naye? Patrick alimsukuma Paulina, akanigeukia kusema kweli. Sikuwahi kumwona Patrick akiwa na hasira vile, mpaka uso ulibadilika na kuwa mwekundu. Nirudi nyuma kwa uoga, naye alinisogelea. Niligonga kiti, nikashindwa kurudi nyuma. Nilimwangalia kwa uoga, alinisogelea mpaka karibu. Alinishika kichwa na kunipiga busu kwenye lips zangu. Tulikaa hivyo kwa muda, kisha akaniachia na kusema, I love you. I love you so much, Tatiana. Acha kuwasikiliza hawa maasidi. Watakutoa kwenye reli. Tutashindwa kutimiza lengo letu. Nilifumba macho. Nikashusha pumzi. Nikamwambia okay. Nimekuelewa. Nenda kazini. Tutaongea baadaye. Kaniambia okay, bye baby. Alinipiga busu kwenye komwe langu. Akaondoka. Kila mtu alikuwa anamwangalia mpaka nikaona ananiangalia mpaka nikaona aibu. Wengine wakisema huyo ndiye mwanaume mwenye msimamo, haogopi, ukisikia penzi ndio hili sasa. Paulina aliona aibu, akatoka nje. Martha alicheka. Jamani, nilisema mimi mjukuu wa mtabiri tambi tambi. Mtu ukisikia sasa limemkuta. Kabaki na aibu jamani, inauma. Nilimwangalia Martha ambaye kakaukiwa na kicheko. Kaambia basi nayo yameisha. Tati, acha nicheke. Patrick kajua kuninyoshea mtu. Leo nimejionea maajabu. Chura na mwendo wake wa kurukaruka anajifananisha na twiga, mtembea kwa madaha. Ah, basi inatosha Martha. Japokuwa nilikuwa namtuliza Martha, lakini nilifurahi, moyo wangu ulikuwa burudani. Niliamini kweli Patrick wangu ananipenda. Nilisahau hata machungu niliyopata baada ya kujua alilala na Paulina. Hata hivyo nilipuuzia, kwani ilikuwa kabla hatujaonana. Mara simu ya ofisi iliita. Joel akapokea. Kisha akaniita, Tatiana, simu yako hii. Nilishangaa ni nani anataka kuongea na mimi kupitia simu ya ofisini. Nilikwenda nikapokea, nilijikuta na tabasamu baada ya kusikia sauti ya Patrick. Akaniambia, baby, mbona hupatikani? Nimekutafuta sana. Nikakumbuka nilizima simu baada ya kutuma ile message. Nikamwambia nilizima, ngoja niiwashe. Akaniambia iwashe bwana, unaniweka roho juu. Alafu jioni nitakupigia twende sehemu. Nikamwambia sawa. Sahau yote yaliyopita, usifikirie ujinga uliosikia. Nikamwambia sawa. Nakutakia kazi njema. Akaniambia nawe pia. Baada ya kukata simu, nilichukua simu yangu nikaiwasha, kisha nikaenda kuendelea na kazi zangu.
Baada ya muda kupita, Paulina alirudi akiwa na macho mekundu. Sijui alikuwa analia, alikuwa mpole. Nilimwonea hadi huruma. Ila nikajisemea akome, amejitakia mwenyewe. Wateja walipopungua, Paulina alinifuata na kuniomba tuongee. Nilimkubalia, tukaenda kukaa kwenye kochi. Tatiana, kwa nini ulimwambia Patrick yale maneno wakati mimi nilikuwa nakutania tu? Paulina aliongea kwa upole. Nikamwambia Paulina, utani gani wenye ukweli ndani yake? Yale maneno yaliniumiza. Kumbuka hata mimi nina moyo tena wa nyama, sio jiwe. Akaniambia basi naomba unisamehe, naomba hayaishe. Kama mimi nimeshakusamehe, wala usiwe mnyonge kuhusu lililotokea. Akaniambia asante. Tulimaliza kuongea na kuendelea na mambo mengine. Ilipofika jioni, Patrick alikuja kunichukua. Alikuwa amechangamka na kuniongelesha mimi, nilikuwa namjibu mkato. Akajua bado nimekasirika. Baby, ndio umechoka mpaka sasa hivi? Nikamwambia nataka nifurahie kudhalilishwa na mwanamke wako. Akaniambia baby, naomba unisamehe. Nilifanya makosa. Patrick alisahau kama alikuwa anaendesha gari. Akili yake iliita kwenye kunibembeleza. Wewe hebu angalia mbele, tuje tukauana saa hizi. Angalia mbele, ila hakuacha kujitetea. Ikabidi nicheke. Nikamwambia achana na aliyopita. Tukaenda Home Village Restaurant. Tuliagiza chakula. Mara Patrick alisimama na kuja kuchuchumaa mbele yangu nilipokuwa nimekaa. Akaniambia Tatiana, naona vizabizabi vimeshaanza kutuangalia kwenye penzi letu. Naogopa kukupoteza mpenzi wangu. Naomba tufanye haraka nikuweke ndani. Sikuamini hili, nilikuwa nikisubiri siku nyingi. Nikamwambia sawa mpenzi, nipo tayari. Patrick alisimama na kujipapasa kwenye mfuko wa suruali. Akatoa pete na kuniomba nisimame. Nilisimama, akanishika mkono wangu wa kushoto na kunivalisha ile pete. Nilifurahi mpaka machozi yalinitoka. Tulikumbatiana kisha Patrick akarudi kukaa na mimi nilikaa huku nikiangalia ile pete. Tatiana, naomba unifikishie ujumbe kwa wazazi wako. Waeleze wazazi wako kwamba nitakuja kwa ajili ya kukamilisha posa. Nilifurahi sana. Sikuamini kama siku yangu itakwenda vizuri kama hivi. Tulizungumza mambo mengi kwa ajili ya maisha yetu yajayo. Huku akinisisitiza nikaongee na mama. Pia yeye kishaongea na wazazi wake, wanajiandaa kwa ajili ya kuja nyumbani. Baada ya hapo alinipeleka nyumbani. Niliingia ndani nikiwa na furaha. Nikamkuta mama yupo jikoni anapika. Nilimsalimia kisha nikavuta kiti nikakaa. Mama alishangaa maana sio kawaida yangu. Huwa nikirudi napitiza chumbani kwangu, hata nikiitwa nitumwe kitu nilikuwa navuta midomo na kulalamika nimechoka. Mwenzetu kulikoni leo hujachoka? Nikamwambia sijachoka kabisa. Naona ulivyochangamka, basi ukachote maji maana leo kutwa nzima hajatika. Nilimwangalia mama nikacheka. Unanipima wakati maji yanatoka? Wote tukacheka. Nikamwambia mama kuna kitu nataka kukwambia. Akaniambia kitu gani? Sijui nianzie wapi kukuelezea. Akaniambia anzia unapoona panakufaa kuanzia. Mama, nimepata mchumba. Anataka kuja kuniposa wiki hii. Mama aligeuka na kuniangalia. Akaniambia huyo mchumba umemjulia wapi na ni nani? Nikamwambia tuna miezi kama 8. Anaitwa Patrick, ni mwanaume mzuri anafaa kuwa mkweo. Isitoshe leo kanivalisha pete ya uchumba. Mama aliniangalia akatabasamu. Akaniambia kwa hiyo unataka kuniambia unamjua vizuri, hujakurupuka? Nikamwambia kabisa namfahamu vizuri. Akaniambia ni jambo la heri mwanangu. Kwa hiyo hizi taarifa nimfikishie babako? Nikamwambia ndio, alafu mtanipa jibu ili nimjibu Patrick ili tujue mnapokea lini huo ugeni. Akaniambia sawa mwanangu, sijali. Namalizia kukiweka moto hiki chakula, namfuata babako sebleni, namueleza hizi habari njema. Nikamwambia sawa mama, asante. Nilinyanyuka na kwenda chumbani kwangu. Mama alipomaliza kazi yake alimfuata baba. Wakaongea. Walipomaliza mama alikuja chumbani kwangu kunipa majibu. Nilikuwa nimejilaza, ilibidi ninyanyuke. Nikamwambia niambie mamangu. Akaniambia nimeongea na babako kama ulivyoniambia.
Amesema kama umeridhia yeye hana neno, wageni wanakaribishwa. Nilimrukia mama, nikamkumbatia. Nikamwambia mtoto utaniangusha. Nikamwambia asante mamangu, nakupenda sana. Nikamwambia nakupenda pia. Nakuombea jambo la heri, jambo lako liende kwa heri. Amina mama. Mama alipotoka alimpigia simu Patrick. Nikampa majibu. Alipotoka nilimpigia simu Patrick, nikampa majibu, akaniambia baada ya siku 2 wageni watakuja. Na mimi nikamfikishia maujumbe. Baada ya siku 2 walikuja wazee wawili kwa ajili ya kuleta posa. Posa ilikubaliwa. Jioni mama alikaa na mimi tukaongea. Aliniambia kuwa nimeshakuwa mchumba wa mtu, hivyo nijitulize na niendelee kujiheshimu. Ndani ya mwezi huo huo Patrick alitoa mahari, ikapangwa tarehe ya ndoa. Hapo ndipo Patrick alipoamua niache kazi. Hata nilipojitetea hakunielewa kabisa. Kauli yake ya mwisho ilikuwa huwezi kupingana na amri zangu, hasa pale ninapotaka kulinda penzi langu. Nasema kama mume mtarajiwa ambaye naenda kukuweka ndani siku sio nyingi. Kuanzia kesho sitaki uingie kazini, nimeshaongea na Mati. Nikamwambia sawa, nakusikiliza wewe mfalme wa moyo wangu. Hatimaye miezi ilisogea, zilibaki wiki chache niweze kufunga ndoa na Patrick wangu. Nilikaa ndani kama mwali, huku baadhi ya wana walikuwa wakija nyumbani na kunipa mawili matatu kuhusu maisha ya ndoa. Kipindi hicho Patrick alinimisi sana, kwani hatukuweza kuonana zaidi ya kuwasiliana kwa simu. Wakati mwingine aling'ang'ania kuja kuniona japo kidogo, lakini nakumbuka mama alivyoniambia sitaki kuonekana hivyo, hata mume wangu mtarajiwa anatakiwa kuniona siku ya harusi. Hivyo nikamwomba Patrick awe na subra. Uzuri alinielewa. Hatimaye siku ya harusi ilifika. Watu waliamka asubuhi na kuanza hekaheka za maandalizi, huku mimi nilikuwa na kitete, sijui hata nilikuwa naogopa nini. Kama ni mwanaume tayari nilikuwa namjua, lakini nilikuwa na hofu mpaka nikajihisi mwili yani kupungua. Baada hapo niliandaliwa na kuvalishwa gauni la harusi. Kiukweli nilipendeza sana ukizingatia na ile kaundani. Nilisakata na kangozi kangu kalikuwa laini. Muda ulipofika tulikwenda kanisani kufungishwa ndoa. Nikavalishwa pete ya ndoa na mimi nikamvalisha mume wangu pete. Mara tukasikia minong'ono, ilibidi tugeuke kuangalia kuna nini. Nilichoona mimi mwanamke anatoka kanisani huku anakimbia, huku kila mtu akimwangalia. Jamani, nini tena?
Huyu ni nani tena kaja kwenye harusi? Na amekuja kufanya nini? Mbona anakimbia kimbia hivi? Jamani, tukutane katika sehemu ya pili tujue nini kilijiri. Je, huyu anayekuja anataka kuvunja hii ndoa ama inakuwaje? Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante.